Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Githurai, nilikuwa napita natoka Gatundu, nikasema niwasalimie hata kama iko mvua. Nyinyi ni watu wangu, tumeumia pamoja. Huyu mtu alitudanganya. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Sasa watu ya Githurai, huyu mtu alikuja na Biblia, alikuwa ni fisi, amevaa ngozi ya kondoo, akatudanganya, akaharibu uchumi, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, akatoa ile kidogo tulikuwa naye, akaharibu mambo ya matibabu, ameharibu mambo ya masomo, ameua watoto wetu wa Gen Z. Aende asiende? Aende asiende? William Ruto ameua watoto wetu wa Gen Z na ametukosea sana, kwa sababu tulimchagua, hatukuwa na habari atakuja kuua watoto wetu. Aende asiende? Aende asiende? Muko tayari tumfukuze? Muko tayari? Mimi nimeungana na viongozi wengine, Mama Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Fred Matiang'i, Riggy G mwenyewe, na sisi tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na Kasongo. Wakiamua ni mimi, nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya. Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Hawa watoto wetu wa Gen Z, mchukue vitambulisho. Mmechukua vitambulisho, alafu muandikishe kura, alafu mtatusaidia kufukuza Kasongo. Tumekubaliana.
Mimi nilikuwa na majina tatu, si ndio? William Samoei Kipchirchir Ruto. Sasa majina mumeniongezea, mulisema Hustler, mukasema Survivor, mukaongeza ingine Zakayo, mukaongeza ingine sasa Kasongo. Sasa hii majina yote mnaongeza mpaka itafika wapi?
It appears that Rigathi Gachagua is ruthlessly focused on making sure that William Ruto is a one-term president. And he is working very hard to make it a reality. He is everywhere, talking to the Abagusii, talking to the Akamba, talking to the people of Mulembe, ensuring that he still has his grip on the Mount Kenya region. He is doing everything in his power to consolidate the grassroots, to consolidate more votes. Well, on the other hand, Kalonzo is busy dilly-dallying.
Kalonzo is busy complaining about the IEBC instead of instilling confidence in his voters. Because kazi ya kucomplain inafaa tuachie sisi. On the other side, Matiang'i is back to Seattle. And you expect that Rigathi Gachagua, after doing all the heavy lifting, after doing all the dirty work, after doing all the campaigning, the consolidation, to give the presidency to Matiang'i or Kalonzo. How? How is that even possible? You mean to tell me that Rigathi Gachagua is doing all this just to give the presidency to another person? How? The only thing that will hold Rigathi Gachagua back are the courts. And I'm sure they will play games, they will appeal, they will make sure that they will delay the process. Lawyers play games all the times. So they will know how to do it to make sure that by 2027, the decision will not have been made. And Rigathi Gachagua said it himself, that as long as the decision has not been made, he can still run. And he gave that example of Sirisia MP John Waluke, that he was convicted and then set free by the Court of Appeal. So if he was barred from running, then his rights would have been curtailed. So you can take it to the bank that Rigathi Gachagua is running. And you can see it from his bloggers. Since 2 weeks ago, they have started convincing us that Rigathi Gachagua is fit to be president. Even though I still believe that Rigathi Gachagua is not fit to be president of the Republic of Kenya. And they are telling us every day that Rigathi Gachagua is the next commander-in-chief. They are singing it. Tunapewa kama dawa asubuhi, saa 7 na jioni ati Rigathi Gachagua is fit to be president. So Rigathi Gachagua is running. He cannot be doing all this work for somebody else. No way. That is not possible. Hakuna, you cannot convince me otherwise. Hii story ya kusema ati they will support whomever they will agree. Of course, haya maneno si mageni jijini. Tunayajua. And he will tell them, "I have more votes. I have been doing all the campaign, so you should support me, not the other way round."
Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Sema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Oh my God.
Aende asiende? Sema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Oh my God.
Aende asiende? Sema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Oh my God.
Aende asiende? Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Sema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Oh my God.
Aende asiende? Sema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
Oh my God.
Aende asiende? Unasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, Wewe muuaji!
Oh my God.
Wewe mwizi! Wewe Kasongo!